Tumefika jana mida ya jioni baada ya kufanya training asubuhi, tukajipanga kwa safari kuja kucheza na Azam. Tuna mechi kesho na Azam. Tunajua ni mechi ngumu, lakini napenda kusema jambo moja tu. Last game tumecheza nyumbani, tumepoteza dhidi ya Geita kwenye Premier League na Kagera Sugar kwenye Premier League. Sasa tumekuja kwenye mechi tena ya Premier, ingawa tulipata ushindi kwenye Azam Sports Federation dhidi ya Sumbawanga United, lakini mechi za ligi na FA ziko tofauti kabisa, na hasa tunacheza ugenini dhidi ya Azam. Kikosi cha kwetu kiko vizuri mpaka hivi sasa, hatuna majeruhi na wachezaji wote kisaikolojia tumewaandaa vizuri. Kikubwa tunawakosa wachezaji wawili, Anwari Jabiri ambaye amekuwa suspended pamoja na goalkeeper Masaranga. Lakini kwa ujumla unachosema ni kweli, Azam ana improve day after day. Mwalimu aliyeingia, kikubwa anachokiona amebuild sana confidence kwa player waweze kudisplay kile ambacho wanacho ili timu ipate matokeo. Lakini vile vile kuna kitu kwa Azam kinaonekana kiko tofauti, hasa namna ya uchezaji kwenye zone ya midfield na attacking. Mwalimu amekiboresha sana. Sisi kama Dodoma Jiji na modern football inavyohitaji, unajua huwezi kwenda kucheza na mpinzani bila kumstudy. Kuna vitu tumevistudy, tumeviona vizuri kwa Azam na kuna vitu tumeona ni mapungufu ya kwao. Vile vya mapungufu si ndio tutadili navyo sana. Timu yao ni nzuri kwa sasa hivi, inaenda inaboreka, lakini ya kwetu vile vile inaboreka. Kuna kitu tumekiongeza. Naamini kama ulivyoniuliza, tactics ndio zitaamua zaidi mchezo kwenye game ya kesho. Naamini hivi kwamba mbinu za uchezaji baina ya timu ya kwangu Dodoma Jiji na Azam ndio zita decide nani atakuwa winner wa game. Ni kweli tume concede 7 goals kwenye game tatu. Tumefungwa hapa Dar es Salaam na Yanga goli 4-0. Tumedraw na Geita 1-1. Tumekuja kupoteza dhidi ya Kagera Sugar goli 2. Kwa hiyo kihesabu magoli ni mengi. Kwa takwimu za kimchezo unaona kabisa upande wa defense ya Dodoma Jiji haiko vizuri, na ndipo tulipoanzia. Pale ambapo unaangukia ndio unabidi uanzie pale, kwamba problem kubwa ya kwetu iko kwenye defending, ndio tulianza kuisolve. Na defending sio ya madefender peke yake, maana yake kuanzia up front kwa striker, zone ya midfield, defenders pamoja na goalkeeper kulikuwa na weakness. Kwa ujumla unapata sasa ile collective ya team ina problem kwenye defending. Tulifanyia kazi sana hiyo, na tumeona Azam last game amecheza ugenini dhidi ya Prison kashinda goli 4. Rate ya kwake ya kuscore iko vizuri. Kwa hiyo kile ambacho sisi tunadili nacho na ndio tudili nacho sana kwenye defending, kwamba kama hawa Azam ni bora kwenye scoring, basi lazima tuzuie kwenye scoring ya kwao. Lakini vile vile na wao wana weakness ambayo siwezi kuitaja hapa, huenda kesho mkaiona weakness yao. Tunapenda ku apologize kwa washabiki wa kwetu, tuwaombe msamaha kwa yote yaliyotokea, sababu wao wanapenda furaha na sisi kazi yetu kuwapa furaha. Hawajafurahi muda mrefu, na kesho wanakuja kwa wingi kutoka Dodoma kuja kutupa support. Napenda tuendelee kupendana kwenye hali zote. Wakati tunaingia kwenye mazingira magumu, wao wawe sehemu ya kututia moyo sisi, ili na sisi tuone wapi tunapotea, turudi kwenye njia. Na vile vile tunapenda kuwapa amani moyoni, waje waifurahie timu yao.
Uzuri wa timu yetu sisi inajulikana. Si timu yetu sio wabutuaji. Falsafa ya elimu yetu si ni kucheza. Hata ukitufuatilia tukiwa tumefungwa sisi hatubutui. Sisi tunatafuta matokeo kwa kuweza kucheza. Waga matokeo tunahisi yanakuja, walimu wetu wanatuambia matokeo waga yanakuja. Lakini tusiame kwenye falsafa yetu. Na uwaga hatuami.